A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kuhusiana na swali ambalo lilikuwa limekuja nalosema mwanamke ameolewa na mwanamme na kwa bahati baada ya kuolewa hakupata kukutana na mumewe, mume akafariki. Je, mwanamke atakaa eda na je atarithi? Naam, hili swali maulama wamelielezea na sheria ya Uislamu yani imekuja kulielezea jambo hilo na maulama akalitolea ufafanuzi. Naam, mwanamke huyo atakaa eda na vile vile atarithi. Na katika swali hili nitapenda kuisoma fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Nitapenda kuisoma fatawa ya Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwa sababu swali kama hili lilikuja kwake yeye na yeye akajibu kama ifuatavyo. Baada ya kuulizwa akasema, qala Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, akasema naam, ndiyo mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na mume wake, baada ya kuolewa tu, yani yule mume hakupata kukutana naye wala kukaa naye faragha, mume huyo akafariki. Je, mwanamke huyo atakaa eda na je atarithi? Jawabu, naam, atarithi. Idha aqada alaiha, pale atakapofunga naye ndoa, fa alaiha alidda, basi ni juu yake mwanamke huyo kukaa eda. Idha mat, pale atakapokufa yule mume wake. Walaha almirath, na kwake yeye vile vile kutakuwa kuna haki ya kurithi. Waqad thabata dhalika, na kwa hakika limethibiti jambo hilo, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Ma'qal ibn Yasar, kutokana na hadithi ya Ma'qal ibn Yasar. Kwa maana imekuja hadithi ya Ma'qal ibn Yasar kwamba yeye amepokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hilo limethibiti na Mtume ameelezea. Waqad qadha, Sheikh akaendelea kusema, waqad qadha fi dhalika Ibn Mas'ud, na kwa hakika amehukumu katika fatawa kama hiyo Abdullah ibn Mas'ud, ni katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma balaghahu, zama ilipomfikia habari huyo Ma'qal ibn Yasar, anna qadhiyatahu, kwamba hukumu yake Abdullah ibn Mas'ud, kwa maana huyu Abdullah ibn Mas'ud alihukumu. Falamma balaghahu, zama ilipomfikia habari, anna qadhiyatahu, kwamba hukumu yake wafaqat qadaa an-nabii, kwamba imewafikiana na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alihukumu, alijitahidi, lakini hakuwa moja kwa moja kwamba alikuwa ana uthibitisho wa wazi wa moja kwa moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam labda aliyazungumza hayo, lakini alivyohukumu baadaye masahaba akasikia ile hukumu ya Abdullah ibn Mas'ud akiwemo huyu Ma'qal ibn Yasar. Baada ya kusikiliza ile hukumu akaambiwa kwamba hukumu yako imekwenda sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana masahaba alivyoiona ile hukumu yake, alivyohukumu, akaambiwa kwamba hukumu yako imekwenda sambamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema falamma balaghahu, zama ilipomfikia habari ya Abdullah ibn Mas'ud, anna qadiyatahu, kwamba kule kuhukumu kwake wafaqat qadaa an-nabii, kumewafikiana na hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fariha bidhalika, alifurahia jambo hilo kwa kule kuwa amesibu kusibu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha aqada ar-rajul, kwa hiyo mtu atakapofunga ndoa, ala mra'atin, kwa mwanamke, kwa maana atakapofunga kifungo cha ndoa akamuoa, thumma mata, kisha akafa huyo mwanamke, fa innaha tarithuhu, basi huyo mwanamke anamrithi huyo mume wake, wata'taddu alayhi, na anamkalia eda arba'ata ashhuri wa ashra, anamkalia eda kwa muda miezi 4 na siku 10. Watahaddu alayhi, na vile vile atajiweka katika kile kipindi ambacho cha eda cha kuto kujipamba na kupunguza baadhi ya mapambo. Wahadha bikhilafi at-talaq, na jambo hili ni kinyume na talaka. Ama idha talaqaha, ama atakapomwacha huyo mwanamke, kwa maana mwanamume ameoa kisha akamuacha yule mke wake, kabla an yadkhula biha, kabla ya kumuingilia, kwa maana kabla kumuingilia, wa kabla an yakhluwa biha, na kabla vile vile kukaa naye faragha, kwa maana labda aliona aibu au labda aliona kasoro fulani na vitu kama hivyo, au alidanganywa katika ndoa yake, yanatokezea mambo kama hayo. Fa innahu la iddata alaiha, basi mwanamke huyo hapatokuwa na eda juu yake. Dalili ya hayo, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Ahzab aya nambari 49. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, idha nakahtumul mu'minat, mtakapowaoa waumini wa kike, wanawake wa Kiislamu, thumma talaqtumuhunna, kisha mukawaacha hao wanawake wa Kiislamu, min qabli an tamassuhunna, kabla ya kuwagusa, kwa maana kabla ya kuingilia, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, yani hakuna kwenu nyinyi juu yao hao wanawake eda yote ambayo nyinyi mtakuwa mnahesabu. Famatti'uhunna, basi wapeni kistarehesho chao, wasarrihuhunna sarahan jamila, na vile vile waacheni au achaneni nao kwa mwacho ambao ulikuwa ni mzuri. Kwa hiyo mwanamke ambaye alikuwa ameachwa, yani na mume wake amemuoa, lakini baada tu ya kumuoa akamwacha kabla kumuingilia na kabla kukaa naye faragha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake kwamba hakuna eda ambayo itakayokuwa inahesabiwa kwa mwanamke huyo. Falmutallaqa, shekhe akaendelea kusema falmutallaqa, basi mwanamke ambaye alikuwa ameachwa kabla dukhul, kabla ya kuingiliwa na mume wake, walkhalwa, na kabla kukaa faragha na mume wake, laisa alaiha idda, mwanamke huyo kwake yeye hakutokuwa na eda. Walakin, lakini idha mata anha, atakapofiliwa na mume wake huyo mwanamke, baada alaqdi, baada ya kile kifungo cha ndoa, fa inna alaiha alidda, basi ni juu yake mwanamke huyo kukaa eda. Wa hadha min almawadhi, na hii ni katika sehemu allati, sehemu ambazo khalafa fiha almautu talaqa, yani mauti imekhalifu kukhalifu talaka, kwa maana mwanamke akiwa ameolewa kisha baada ya kuolewa kwa bahati yule mume wake akafariki kabla kumuingilia na kabla kukaa naye faragha, basi mwanamke huyo atakaa eda, kadhalika vile vile na atafanya nini? Atamrithi, kumrithi huyo mume wake. Na katika upande wa talaka anasema Shekhe rahimahullahu taala, fa fi hadha, yani katika jambo hili la kufiliwa, yani yule mwanamke na mume wake kabla kumwingilia na kabla kukaa naye faragha, tarithu, atarithi, wataataddu, na atakaeda, watahaddu, na vile vile atapunguza mapambo ya kujipamba. Wa in kana lam yadkhul biha, hata ikiwa kwamba hakumuingilia huyo mke wake, walam yakhlu biha, wala hakukaa naye faragha, basi sheria ya Uislamu inaelekeza kwamba mwanamke huyo atakaeda, kadhalika vile vile atamrithi mume wake. Wa amma fi talaq, ama katika talaka, fa innaha la ta'taddu minhu, akiwa ameolewa huyo mwanamke lakini kabla hajaingiliwa na mume wake na wala hajakaa naye faragha, yule mwanamume akaamua kumwacha mke wake, basi huyu mwanamke la ta'taddu minhu, hatomkalia eda huyo mume wake, walaha an tatazawaja mata sha'at min hini talaq, na huyu mwanamke atakuwa nayo fursa ya kuolewa, yani tangu pale muda ambapo ilipotuka ile talaka, wakati wowote ambao yeye atakaotaka kuolewa, basi ataolewa huyo mwanamke ambaye alikuwa ameachwa, ameolewa leo jioni kwa pengine akaachwa, hajakutana na mume wake, basi sheria ya Kiislamu inamruhusu kwamba mwanamke huyo asikae eda na vile vile kwamba ataolewa wakati wote ule ambao atakokuwa yeye anataka kuolewa muda huo. Wallahu aalam. Nadhania kwamba nitakuwa nimefahamika katika hili swali ambalo ulikuwa umeniuliza. Allah ajalie kheri na tie tawfiki. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.